Ambavyo ni vya kutosha.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Kwa kifupi sana tutakuwa na somo linalosema Bwana Mungu ametufanyia nafasi nyingine nasi tutazidi katika nchi. Bwana Mungu ametufanyia nafasi nyingine nasi tutazidi katika nchi. Mwanzo sura ile ya 26 na mstari wa 22 naomba tusome, na kufuatiwa na Zaburi 18:36.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 26 na mstari wa 22 ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania.
Ndio. Ndio.
Akakiita jina lake Rehobothi.
Ndio.
Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi,
Ndio. Kwa kuwa sasa Bwana Mungu ametufanyia nafasi
nasi tutazidi katika nchi.
na sisi sasa tunakwenda kuzidi katika nchi. Mwenyezi Mungu ametufanyia nafasi mwezi wa 8, na nafasi hii aliyotupa ni nafasi ya kuzidi katika nchi ama kuongezeka katika nchi. Nambari 8, mwezi wa 8 ni mwezi wa agano, makubaliano yaliyo chini ya viapo maalum vya damu, na damu inayosimamia makubaliano huitika kama uko hai.
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu wa Nazareth.
Hebu kanyaga chini na useme hawezi kunyanyuka tena.
Hawezi kunyanyuka tena.
Pigie Bwana Yesu makofi ambayo ni ya radi na uweze kubarikiwa.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina.
Zaburi 18:36.
Zaburi 18:36 ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Umezifanyizia nafasi hatua zangu,
Umezifanyizia nafasi hatua zangu,
na miguu yangu haikuteleza.
nayo miguu yangu haikuteleza.
Amen.
Zaburi 31 na mstari wa 8.
Kitabu cha Zaburi sura ya 31 na mstari wake wa 8 ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Wala hukunitia mikononi mwa adui,
Wala hukunitia mikononi mwa adui,
miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi.
nayo miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi.
Amen.
Kila mtu duniani ana nafasi yake mbele za Mwenyezi Mungu.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Na kati ya vitu ambavyo Adamu alivipoteza pale bustanini ilikuwa ni nafasi, na ndio maana Mungu hakumuuliza umefanya nini, alimuuliza uko wapi.
Ndio. Amen. Amen.
Kwa maana yake aliondoka katika nafasi ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amempatia.
Amina. Ndio.
Na ndio kwa maana hata Kristo wakati anapozaliwa, kitu ambacho pekee alichokikosa ilikuwa ni nafasi.
Amen. Hey. Amen. Amina.
Luka sura ile ya 2 na mstari wa 7 tusome.
Kitabu cha Luka sura ya 2 na mstari wake wa 7 nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Akamzaa mwanawe kifungua mimba,
Akamzaa mwanaye kifungua mimba,
akamvika nguo za kitoto,
akamvika nguo za kitoto,
akamlaza katika hori la kulia ng'ombe,
akamlaza katika hori la kulisha ng'ombe.
kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Na hii ni kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Shetani akiisha kumwondoa Adamu wa kwanza katika nafasi ambayo Mungu alimweka, Biblia inasema Mungu alifanya kwanza upande wa mashariki wa Edeni mahala pazuri palipokuwa panastahili Adamu kukaa na kuongezeka.
Ndio. Amen. Ndio. Amina.
Akambarikia, akamwambia azaliane na kuongezeka, na pia ailime bustani na kuitunza ili aweze kuzaa na kuzalisha.
Amen. Ndio. Amina.
Akaweka baraka ndani ya ardhi ili kila mbegu itakapopandwa katika ardhi iweze kuzalisha na kumzalia Adamu matunda na kumletea chakula na kupata matokeo.
Amen. Ndio. Amina. Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina. Amina.
Lakini Adamu alipoteleza na kuanguka katika dhambi,
Amen.
Ndiyo.
Hapo ndipo alipoipoteza nafasi, na kuanzia hapo kila mwanadamu akapoteza nafasi pamoja na yeye.
Amen.
Na tunaona Kristo yeye katika zamu yake ya kuzaliwa anakosa nafasi katika vyumba vya wageni.
Yes. Amen. Ndiyo. Amen.
Neno mgeni ama vyumba vya wageni inamaanisha kwamba ni mgeni, ni mpagani,
Ndiyo. Yes.
mtu ambaye hakuwa na Mungu.
Ndiyo.
Yesu hakutaka kuzaliwa akae tu duniani.
Yes.
Alitaka azaliwe apate nafasi kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu alikuja akae ndani yetu na sisi tukae ndani yake.
Amina. Amen. Amina.
Lakini nafasi hiyo hakuweza kuipata.
Amen.
Ndio maana Paulo anasema tupeni nafasi mioyoni mwenu, kwamba ndani ya moyo wa mwanadamu ndipo palipo na chumba maalum
Amen. Ndiyo. Amina.
cha Yesu kukaa.
Amen. Yes.
Kwa sababu kwa moyo mtu huamini na kupata haki, na kwa kinywa mtu anakiri na kupata wokovu.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri popote pale ulipo.
Amina.
Mwezi wa 8 ni nafasi Mungu ametupa, na nafasi hii ameamuru katika ibada ya leo tuwe na ibada maalumu ya kutakaswa ama kuoshwa ama kutawazwa.
Amen. Ndiyo. Amen. Amen. Amina. Amen. Amina. Hey.
Na hii ni kwa sababu tu atupe nafasi nyingine ya kuongezeka na kufanikiwa.
Hey. Amen. Amina. Amina. Hey, muongeze Yesu makofi mengi na vigeregere mahali ulipo. Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Narudia tena, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu halisi.
Uliwahi kujiuliza kwa nini kwenye maisha yako hakuna watu sahihi,
Ndiyo. Yes.
na watu wanaochukua nafasi kwenye maisha yako ni watu wabaya, ni watu hatari, ni watu ambao ni wa kukuletea mabaya badala ya mema, ni watu wa kukuumiza badala ya kukupa nguvu na kukupa msaada ama kukupa mkono wa shirika katika maisha yako.
Amen. Amina. Kabisa kabisa kabisa. Amen. Ndiyo. Amen. Yes.
Ni watu wa kukunyang'anya ulicho nacho badala ya kukuletea na kukuongezea.
Ndiyo. Amen. Yes.
Hii ni kwa sababu hauna nafasi.
Nafasi.
Unapompa Yesu Kristo nafasi kwenye maisha yako, na yeye anakufanyia nafasi ya kuvuta watu sahihi waje kwenye maisha ya kwako.
Ndiyo. Amina. Amina.
Na kupitia ibada hii, unapokwenda kusafishwa kupitia maji haya maalum, Yesu Kristo atasafisha na kuondoa watu wote wasiofaa kwenye mipaka ya maisha yako.
Amen. Leo. Amina. Ay, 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 ay. Amina. Hey.
Maji haya maalum ni maji ya kinabii yanayokwenda kuondoa takataka, kuondoa vinyago katika mipaka ya maisha ya kwako.
Ndiyo. Amina. Zote. Vyote. Amina.
Hautaki kuitikia, lazima utakuwa umeshalogwa.
Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Narudia tena, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Isaya 15 na Isaya 1 mstari wa 15 na wa 16 tusome.
Kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 15 na wa 16 ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Nanyi mkunjuapo mikono yenu,
Na ninyi mnapokunjua mikono yenu,
nitaficha macho yangu nisiwaone.
nitaficha macho yangu nisiwaone.
Na mwombapo maombi mengi sitasikia.
Naam, mnapoomba maombi mengi mimi siwezi kusikia,
Mikono yenu imejaa damu.
kwa sababu mikono yenu imejaa damu.
Mstari wa 16, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu.
Ndiyo, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu.
Acheni kutenda mabaya.
Acheni kutenda mabaya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Yes.
Mikono yenu imejaa damu,
Ndiyo.
na hii damu Imegawanyika katika makundi aina tatu.
Hey. Amen.
Kundi la kwanza la damu ni damu nyekundu, ambayo damu hii ni ya mauaji, damu ya makafara, damu ya matambiko, damu ya mazindiko, damu ya chale ambazo watu wamechanjwa katika mikono yao na inatengeneza mazuio
Ndio. Amen. Amina. Hey. Damu. Amina. Damu. Amina. Damu. Amen. Amina. Kabisa kabisa kabisa. Yes.
kwamba mikono yako haiwezi kumiliki chochote, kwamba mikono yako haiwezi kushika chochote, na kikaongezeka na kikafanikiwa na kikazalisha.
Ndio. Amen. Kabisa kabisa. Haiwezi. Ndio. Yes. Kama umeelewa muongeze Yesu makofi mengi na vigelegele mahali ulipo. Yes.
Asema mnapoomba maombi mengi siwezi kuyasikia.
Hey! Kabisa kabisa kabisa.
Mkunjuapo mikono yenu nitaficha uso wangu ili nisione.
Ndio. Amen. Kabisa.
Kulikoni?
Ndio.
Asema mikono yenu imejaa damu.
Damu. Yes.
Damu nambari 2 ni damu nyeupe.
Ndio. Yes. Amina. Yes.
Damu nyeupe ni damu ya mbegu ya uzazi,
Ndio. Amen. Yes.
ambapo matendo ya zinaa yamefanya watu mikono yao inaonekana imejaa damu mbele za Mungu, na kwa sababu hiyo hawawezi kumwona Mungu na wala hawawezi kupata majibu ya maombi, wala hawawezi kupata matokeo wanapokunjua mikono yao kutoa sadaka, wala hawawezi kupata mtu wa kuwapa mkono wa shirika, kwa sababu mikono imejaa damu, damu ya zinaa.
Ndio. Yes. Hey. Haiwezekani. Ndio. Yes. Kabisa kabisa. Ndio. Amen. Hawawezi. Hawawezi. Amen. Ndio. Yes.
Unapokuwa katika unavunja amri ya Mungu kwa njia ya tukio la zinaa, Mungu alitukataza kwamba tusizini.
Amen. Ndio.
Sasa unapochukua hatua ya kuzini, moja kwa moja ile damu inayomwagika, damu ya uzazi ambayo kwa wanawake ipo na kwa wanaume ipo.
Amen. Hey. Yes. Ndio. Yes. Amina. Yes. Muongeze Yesu makofi mengi na vigelegele mahali ulipo.
Wengine wanamwaga kwa kujichua,
Yes.
wengine wanamwaga kwa matukio
Hey.
ya zinaa.
Amen.
Na watu wengi wanadhani wakizini kupitia kondomu ambazo ni mipira ya ngono kwamba hawajatenda dhambi.
Ndio. Amen. Yes.
Hiyo bado ni dhambi.
Bado. Yes.
Na umemwaga nini? Damu.
Damu. Yes.
Mikono imejaa nini? Damu.
Damu. Yes. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi na vigelegele.
Utapataje mafanikio?
Hey!
Mikono hiyo hiyo inatakiwa ilime, mikono hiyo hiyo ndio inatakiwa ifuge, mikono hiyo hiyo ndio imebeba mtaji wa maisha yako ambao unatakiwa kuzalishwa na kuongezeka.
Ndio. Hey! Ndio. Hey! Amina.
Mikono hiyo hiyo ndio inayopokea mshahara unaotakiwa ufanye maendeleo kwenye maisha yako.
Hiyo hiyo. Hey! Ndio. Amen. Yes.
Kama mikono hiyo imejaa damu, unafanikiwaje?
Ndio. Haiwezekani. Yes. Yes. Muongeze Yesu makofi mengi na vigelegele mahali ulipo.